بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 21 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1444, katika kikao chetu hiki insha Allah taala tutajaribu kukumbushana na kadhalika kusomeshana masala ambayo yafungamana na hali ambayo sasa hivi tuishi nayo ya hewa, hali ya hewa ambayo tuishi nayo, mvua, mtope, hizi hali ambazo tuziona leo katika nchi yetu. Sheria imetuelekeza namna ya kuzifanya ibada zetu katika ahwali mbalimbali, na biidhnillah taala hili jambo nitakalolizungumzia talizungumzia kupitia risala ya mwalimu wetu Sheikh wetu Sheikh Ahmed ibn Haji al-Jazairi hafidhahu Allah ta'ala, katika risala al-halat allati yushra'u fiha al-jam'u bayna as-salatayn wa tahrir al-qawl fi jawaz jam'i al-jum'ati ila al-'asr. Hii risala ni katika silsila ya rasail alizoandika Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, na zipo nyingi, akiziita tamamul minna fi ihya as-sunnah. Na hii ndio majlis ya kwanza, majlis al-awwal. Na Sheikh Ahmad hafidhahullah tangu alipoanza kusomesha alikuwa na mtindo wa kuandika rasail kila wiki, kisha ndio anazosomesha katika darasa zake katika maudhui mbalimbali. Jazahullahu anna khairal jazaa. Kwa hii risala kama sikukosea itakuwa wengine wenu munayo, imma kwa karatasi hivi hard copy ama PDF, itakuwa munayo katika simu zenu, na kama hamuna ikhwa waweza kuitafuta wakaituma katika magrupu ili watu wafaidike. Naomba talib ilm kaa chini uisome hii risala yote mwanzo mpaka mwisho, utafaidika sana. Amezungumza masail mengi muhimu sana, ingawa sisi hatutaisoma yote, kuna sehemu ambayo tumeikusudia, sababu hapa amezungumzia hali nyingi ambazo sheria imeruhusu kukusanya baina ya swala mbili, lakini sisi mlengwa wetu katika hizi ahwal ni alhalatu thalitha, jawazu aljam'i li'udhri al-matari wa nahwihi. Hapa ndo tunapotaka, kwa sababu pamoja na kuwa haya masala wanaovyuoni wana aqwali mbalimbali, lakini cha msingi ni kuwa watu wakikhtalifiana katika jambo lolote katika dini ni kurudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ile kauli ambayo itakuwa na dalili ifuatwe. Na Sheikh ameanza kueleza msingi muhimu sana katika misingi ya sheria alipoanza na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj. Allah subhanahu wa ta'ala hakutujalia katika sheria yake, katika dini yake uzito kiasi ambacho Muislamu hawezi kutekeleza kila alichoamrishwa. Alhamdulillah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyepesi, sahali, na hautakuja uzito katika jambo lolote lile isipokuwa sheria itamletea wepesi Muislamu. Kisha akanukuu maneno ya al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, sema ay ma kallafakum ma la tutiqun, akifasiri hii aya wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, bimaana Allah hakuwakalifisheni nyinyi kile msichokiweza. Wama alzamakum bishay'in fashaqqa alaykum illa ja'ala Allahu lakum farajan wa makhrajan, na haja walazimisheni chochote Allah subhanahu wa ta'ala, arhamkallah, kikawa kizito kwenu nyinyi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hujaalia pale pale panapopatikana uzito faraja na njia ya kukutoa katika ule uzito. Bimaana ukiamrishwa jambo lolote katika sheria kisha ukaja uzito katika lile jambo, basi hapo hapo sheria hukuletea wepesi. Mfano mzuri, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, swali kwa kusimama. Ikiwa huwezi kuswali kwa kusimama, basi swali kwa kukaa. Kwa kulipokuwa na uzito katika kusimama, moja kwa moja sheria kukuletea wepesi wa nini? Wa kukaa. فالصلاة التي هي أكبر أركان الإسلام بعد الشهادتين تجب في الحضر أربعا وفي السفر تقصر إلى ثنتين. Tizama swala ambayo ndiyo nguzo kubwa baada ya shahada mbili, ni wajibu kuitekeleza swala ya rakaa nne ukiwa si msafiri, lazima uitekeleze rakaa nne vile vile. Lakini kwa kuwa umesafiri sasa, na katika safari kuna mashaka, sheria ikakufanyia wepesi, ikakuletea wepesi wa kuiswali swala ya safari rakaa mbili badala ya nne. Endelea kusema wa fil khawfi yusalliha ba'd al-a'immati rak'atan kama warada bihi al-hadith, na katika hali ya hofu mpaka yabakia rakaa moja kama walivyotaja baadhi ya maimamu katika mapokezi yaliyopokelewa katika hadithi. Watusalla rijalan wa rukbanan mustaqbila alqiblati wa ghayra mustaqbiliha, na kadhalika hii swala wakati wa hofu huswaliwa huku mtu atembea ama akiwa juu ya kipando katika vita, awe aelekea qibla au hakuelekea qibla. Sababu katika hali kama ile ukamwambia mtu sasa simama swali swala rakaa nne katika hali ya vita na usimame hapo swali kwa khushu', mtu apigwa risasi ataweza vipi kuswali? Kwa hata katika hali ya kuwa wenda mbio katika vita, ile swala haianguki, lakini imefanyiwa usahali na wepesi. Qala wakadha fi an-nafilati fi as-safari ila al-qiblati wa ghayriha, kadhalika swala ya sunna katika safari waweza kuiswali kwa kuelekea qibla au juu ya kipando, hata kama ukuelekea qibla. Walqiyamu fiha yasqutu bi'udhri al-marad. Na tukizungumzia swala bado Ibn Kathir asema na kusimama katika swala huanguka nguzo hii kwa udhuru ya maradhi. Fayusalliha almaridhu jalisan, mgonjwa aruhusiwa kuswali akiwa amekaa. Fa in lam yastati' fa ala janbihi, ikiwa hawezi pia kukaa basi kwa ubavu wake. Ila ghairi dhalika min ar-rukhasi والتخفيفات في سائر الفرائض والواجبات, na nyinginezo katika ruhusa na wepesi uliojaaliwa katika bakia za faradhi na wajibat zilizofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام بعثت بالحنيفية السمحة.
Al-Hanifia kwa Waarabu yajulikana kuwa ni dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa kifupi ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa na dini sahali, nyepesi, haina uzito ndani yake. وقال لمعاذ وأبي موسى حين بعثهما أميرين إلى اليمن بشرا ولا تنفرا ويسرا ولا تعسرا. Kwa akawaelekeza katika kuwafanyia watu wepesi, wasiwafanyie watu uzito. Amemtuma nani? Muadh na Abi Musa al-Ash'ari Yaman, walikuwa amiri sehemu nyingine wa amiri, akawaelekeza na maelekezo haya. Wal ahadithu fi hadha kathiratun, na hadithi zinazofungamana na hili ya kuwa dini ni sahali nyepesi, na yeyote anayetia uzito katika dini itamshinda. Hadithi ni nyingi. ولهذا قال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله وما جعل عليكم في الدين من حرج، يعني من ضيق. Allah hakuwajalieni nyinyi katika sheria yake, katika dini yake uzito, dhiki, hakuwajalieni dhiki. Na ndio akija mtu yoyote akasema kuwa bwana nyinyi bwana watu wa sunna mwafanya dini ngumu, muongo. Na leo tutathibitisha mfano wa uongo wanaoeneza kuwa ahlus sunna as-salafiyin wafanya dini ngumu. Si kweli. Tutaona leo nani ndiye anayefanya dini ngumu, wakati ya watu uzito, wakapatia watu dhiki, wakati sheria imempa wepesi na usahali. Iktibas nzuri sana ameinukuu Sheikh hapa, sema qala al-Qadhi Ibn al-Arabi al-Faqih al-Maliki. Ibn al-Arabi بالتعريف بالالف واللام ni mwanawachuoni wa madhehebu ya al-Malikiyya, lakini kitu Ibn Arabi hilo njisufi ovu, zindiq katika zanadiqa Ibn Arabi. Kwa hapa anayekusudiwa si lile khurafi sufi lile, si lile jitu ovu sana zindiq. Hapa kusudiwa Ibn al-Arabi al-Faqih al-Maliki, asema la yatma'innu ila al-jam'i wala yaf'aluhu illa jama'atun mutma'innatun nufusi bis-sunnah. Hatulizani mja katika jambo la kukusanya swala, wala halifanyi hili isipokuwa kundi la wale ambao nafsi zao zimetulizana katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama la yaka'u ay la yabta'idu anhu illa ahlul jafai wal badawa, na hakuna anayekimbia hili isipokuwa watu wa ususuavu na mabedui, watu wa shamba kule wasofahamu ndio ukimbia hili jambo. Moja kwa moja taingia tuchukue sehemu katika utangulizi aliyoutanguliza shekhe hapa. Asema baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba wake, قال فقد ابتلي بعض أهل زماننا برد الحق بمجرد أهوائهم وتعصبهم لمذاهبهم. Wamepata mtihani baadhi ya watu wa zama zetu kuirudisha haki kwa mujarrad kufuata matamanio ya nafsi zao na taasub waliokuwa nayo kwa madhehebu yao. Hata akiiona dalili hii hapa mbele ya macho yake, kama leo tutataja dalili hapa, tutataja hadithi za wazi kabisa, hakubali kwa sababu amekulia hivyo, basi hakubali sababu hivyo ndivyo amekulia. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun, tumewapata baba zetu katika njia hii Na sisi tuwaiga, tuwafuata tu nyayo zao hivyo hivyo. Wewe tuambie wewe mpaka uchoke, sisi tuko hivi, hatubadiliki. Na makosa. Kwa hivyo wanataasub na madhehebu yao, wama alifu alayhi abaahum, na yale walioyazoea na kuwapata nayo baba zao. Fadhannu anna aljam'a baina alfariidatayn fi alhadari bi'udhri almatari au ghayrihi shu'ba min shu'ab at-tashayyu'. Kuna wengine mpaka wakafikiria kuwa kule kukusanya swala mbili katika wakati wa ile swala ya mwanzo, imma dhuhri na asri katika wakati wa dhuhri, ama maghrib na isha katika wakati wa isha wa maghrib, kwa ajili ya udhuru wa mvua au udhuru mwingine utakaotaja hapa. Akadhania hizi ni chembe chembe za ushia hizi, mpaka wengine wakaita mashia au wanakuja na dini mpya. Mwanzo kabisa atakatufahamu kuwa asli katika swala ni kila swala iswaliwe kwa wakati wake. Hii ndio asli katika swala, bali ni katika a'mal zinazopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, as-salatu ala waqtiha, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد أجمع المسلمون على أن الصلوات الخمس مؤقتة بمواقيت معلومة محدودة. Kwa ijma' ya wanaovyuoni, kwa ijma' ya Waislamu, kuwa swala hizi tano zimewekewa wakati wake na sheria, nyakati zinazojulikana. Lakini yatakatufahamu kuwa imethubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewawekea sheria umma wake aljam' baina as-salatayn 'inda wujudi al-haraj wal-mashaqqa, akawawekea kukusanya baina ya swala mbili panapopatikana uzito na mashaka. Lakini atakatufahamu min ghairi mudawamatin ala dhalika kama huwa madhhabu Shia, lakini bila ya kudumu katika hilo. Bimaana ikiwa hakuna mashaka watu waswali kama kawaida, yakipatikana mashaka basi watu wataswali kwa kukusanya zile swala. Kwa nini wamekhtalifiana wanaovyuoni katika swala hili? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema wasababu hadha an-nizaa, ay yaqsudu nizaahum fi al-jam' baina as-salatayn, kusudia ule mvutano na ikhtilafu iliyoko baina wanaovyuoni katika kukusanya baina swala, sababu yake nini? Ma balaghahum an ahadith al-jam', hawakufikiwa na hizi ahadith za kukusanya baina hizi swala. Fa inna ahadith al-jam' qalila, hadithi zinazungumzia kukusanya baina swala mbili ni chache. فالجمع بعرفة ومزدلفة متفق عليه وهو منقول بالتواتر. Ama kukusanya baina ya swala watu wakiwa Arafa na Muzdalifa ni jambo ambalo limepokelewa kwa tawatur, wameafikiana wanaovyuoni katika hilo. Falam yatanaza'u fihi, kwa hivyo hawakuvutana katika hilo. Wa Abu Hanifa lam yaqul bighairihi lihadith Ibn Mas'ud alladhi fi sahih. Na Abu Hanifa yeye madhehebu yake hawafanyi jamu yoyote isipokuwa katika Arafa na Muzdalifa bas, sababu ndio hadithi ameiona Ibn Mas'ud katika as-sahih. Ama katika hali nyingine au hata katika safari pia, hata wapi isipokuwa pale wakati wa haji pekee, tena wakati wa haji Muzdalifa, Arafa na Muzdalifa bas, sababu hakufikiwa ina hadithi zingine, ndio udhuru alikuwa nao. Sasa kwa kuwa mimi ni Hanafi kwa mfano, nimeleleka katika kufundishwa fiqi katika madhhabi ya Abu Hanifa rahimahullah, kisha nikasoma haya ndio maneno ya Abu Hanifa, kisha nikaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfunge macho hivi, sikuiona jamani, sikuiona mimi namfuata Abu Hanifa, wewe mzima. Yani hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii hapa, wewe wauliza qibla wapi? Waambiwa qibla ni hivi.
Umfika waiona al-Kaaba ile pale, pia watakaoambia kibla mpale na al-Kaaba waiona na macho yako, si khalas. Wewe ulimuhitajia yule mtu akuongoze wakati hujui ni wapi. Sasa waona ile pale, khalas wewe elekea al-Kaaba uswali. Pia uliza kwani al-Kaaba ni ndo ile? Ndo ile pale, elekea. Hebu nielekeze. Sasa wewe wataka kutafuta mambo mengine. Wewe watafuta mengine. Ushaambiwa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka nini baada ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo kuna ahwal hapa alizozitaja Sheikh hafidhahullah ambazo sheria imeruhusu kukusanya baina ya swala mbili. Tena amezitaja kwa dalili na maneno ya wanaovyuoni. Mimi sitosoma kwa sababu hapa sio makusudio kuisoma risala yote. Sitosoma isipokuwa hali moja ambayo yatuhusu. Na kwa nini nimeizungumza hii? Kwa sababu sijui kwa nini ahlul bid'ah au khurafiyun wakiwaona ahlus sunna salafiyin wametabikisha sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapenda kusimama bora apinge tu yeye, kwa sababu yeye hakuijua kabla hapo, atapinga tu, simama apinge. Kisha katika kupinga kwao, mimi kitu kimoja kinachoniudhi kutoka kwa watu sana, yani wawafanya kama hawa ahlus sunna salafiyin mazuka, wankuja na mambo katika vitwa vyao, wanyatunga mijitu mizuzu mizuzu hivi imekaa. Yani akizungumza vile, yani kwa yale madharau wanaozungumza. Hebu nitawaambieni kitu, wallahi lau kama si heshima ya ilmu, tizameni makini, hawa makhurafi ni watupu. Sijui muelewa maana mtu mtupu, lakini kwa kuwa ile jahil imeenea katika mujtamaa, watu waona amezungumza na maana. Juzi mmeona klipu ya mufti, yani katika kuonyesha ule umuhimu wa watu kurudi kwao, asema utasikia watu wakwambia nguzo za Uislamu ni tano, tena imeandikwa pale kwenye YouTube hivi. Sasa ukipata hadithi bunia alislamu ala nadhafa, haya si ni nguzo nyingine hii, itabidi ili kuelewa urudi kwa wenye kujua, ndio kazi ya mamufti hiyo. Hiyo hadithi haikuthubutu kabisa. Basi ikarejelewa watu, kuzungumza elimu kubwa hapo. Subhanallah, nyi muelewa maana ya ilmu. Kisha uwatietie shaka wale watu, watietie shaka, kisha ili wale jamaa wakiingiwa na shaka waone hakuna pa kurejea isipokuwa kwa mufti. Wewe ushakaa makini ukamsikiza Sheikh Ibn Uthaymeen akizungumza, akisomesha. Ushamsikiza? Nenda kamsikilize, kisha utaelewa anazungumza nini. Utajua wanaovioni ni nani. Sisi wengine ni wanafunzi. Kazi yetu sisi ni kunukuu. Kama hivi muona twanukuu, twasoma hapa tukieleza. Sasa nyie ambao mashaallah hamrudi kwa wanaovioni wala hamsomi maneno wanaovioni, mwaleta vituko katika mujtamaa. Lakini maal asaf, kwa sababu mujtamaa umeenea ujinga, watu wakaona kila anayezungumza basi azungumza kwa elimu, na wengine hukuza kwa kusudi, hawana tena watu, hawana watu. Sasa inabidi yule mwana wa chuoni yule, hebu jamani tartibuni. Alafu mkawadharau ahlus sunna kama ni wajinga wajinga, vijana tu, vijana tu hawa ni watu wajinga, ni wamekaa chini wakatunga mambo hivi kisha wakayafanya. Jueni kitu kimoja ndugu zanguni, alhamdulillah, ahlus sunna hawafanyi chochote katika ibada isipokuwa watahakikisha mwanzo hiki kimethubutu kutoka kwa Mtume wa sallama au la, kisha ndio wakifanya. Mwanzo kabisa, je, hili jambo limethubutu? Je, kuna yule aliyewatangulia akalizungumza hili suala au la? Ili jua, hii ni kaida kwa ahli sunna. Hutopata mtu wa sunna azungumza jambo kwa akili yake, bali atanukuu yale maneno kwa wale wanaovyoni waliotangulia. Lakini utapata kama Ile clip mmeona kijana mdogo kabisa, mdogo sana, azungumza na tabajuh, bate bate, wewe wewe wewe, taratibu shekhi, tena na madharau na tabajuh. Mtu akishapiga kile kilemba kile, basi ushafika, hajiona mashaallah, hakuna kama yeye, sio? Basi makhurafi wakiamba maneno huwa kasirika. Lazima mkasirike kama vile nyinyi mnavyowazungumza kwa madharau ahli sunna. Wana madharau hawa. Basi mdharau mtu ukiwa wewe kidogo wajielewa. Wewe mdharau mtu wakati wewe hujielewi, wazungumza maneno hata hayaeleweki. Kwa huu babaishaji umeendelea sasa hivi, wachokonoa wachokonoa tu ahli sunna watasema nini? Sikilizeni basi haya maneno, kisha muangalie hayo mnaoyazungumza ni kweli ama haya tunaoyafanya sisi ndio ya sawa. Jawazu aljam'i li'udhri al-matari wa nahwihi. Hali ya tatu hapa Sheikh aliyotaja, nimesema nitaizungumzia hii peke yake, kwa yajuzu kukusanya swala kwa udhuru wa mvua na mfano wake, kathalji, kama barafu, umenyesha barafu, walbardi shadid, na baridi kali. Kwa hapa hatuwezi kuelewa kwa sababu alhamdulillah hatupati baridi kali, lakini wale wanaoishi Urusi ya kule wapi kule waelewa tukisema hivi, waelewa maana ya baridi kali nini. Kuna watu ile baridi yao ni kali mpaka afadhali akalale kwenye friji kuliko kulala nje, sijui waelewa. Kwa sababu ile baridi haiwezi kufika ile baridi iliyoko nje. Baridi ya friji haiwezi kufika ile baridi iliyoko nje huko. Kwa aula alale ndani ya friji haswa kuliko kulala nje kwa ile baridi. Baridi kweli kweli. Sasa yule aelewa tukisema sisi baridi kali. Walwahl, tope la kuteleza. Warih shadid, na kadhalika upepo mkali, kwa kimbunga hapo mpaka watu ikawa ni tabu kutoka. Hii hali au hizi ahwal, sheria imempa ruhusa Muislamu kukusanya swala, sababu ni udhuru wa kisheria. Akhraja Shaykhan fi sahihayhima, hizi dalili sasa tutaje, min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bil madinati 7 wa 8. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali Madina 7 wa 8. Maana yake nini? 7 maana yake ni rakaa tatu za maghrib na 4 za isha. Za ngapi hizo? 7. Na 8 ni adhuhuri rakaa 4 na alasir rakaa 4. Ngapi hizo? Akiwa wapi? Madina. الظهر والعصر والمغرب والعشاء. فقال أيوب لعله في ليلة مطيرة، pengine ilikuwa ni usiku wenye mvua. Qala, msemaji wa pili Abu Sha'tha, mmoja katika wapokezi wa hadithi alipokea kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akasema asa, huenda ikawa ni kwa sababu hiyo. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hacheleweshi swala isipokuwa kwa udhuru. Kwa hivyo alichelewesha swala ya maghrib karibu na kuisha wakati wake, akaiswali, kisha ukaingia wakati wa isha akaswali na isha. Kadhalika dhuhur akaswali na asri. Angalia hapa ametaja nini? Mvua. وفي صحيح مسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر. Asa hapa jamaa wasema kuna wale ambao wao wajidai wafuata madhhab ya Hanabila. Hanabila wao wasema ni maghrib. Sasa hii madhehebu ya nani? Alitaja dhuhur na asri nani? Ibn Abbas. Hata kwa madhehebu ya nani? Inshallah Hanabila wanasema hakuna dhuhur na asr, tuwasikiza wao ama tamsikiza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambaye eleza tukio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona afala taqilun? Waambia hadith katika sahih Muslim, lakini Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala hakusema hivyo. Sasa ndo nimfanyeje sasa? Hakusema hivyo, hakufa, labda hakuipata hadithi, tumpe udhuru. Lakini ndio ninaona hii hadithi hapa, nifungie macho niseme hakuna kuchanganya baina ya dhuhuri na alasiri, niseme hivyo.
Hii hadithi nipelekea wapi? Jamaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina adh-dhuhr wal 'asr. Haya, nishaona ile andiko, nijifanye kipofu. Alafu wako hawa vijana wa khalif tu'raf wako pia. Manake nakumbuka Sheikh alipoitoa hii risala kuna muda, wajua ni sahali sana sasa hivi waweza kwenda kwenye Google ukaandika kisha ikaja laysa fi aljam' baina dhuhr al-asr, kisha ukazipata aqwali za wale wanaosema hakuna, kisha ukasimama Ijumaa ukazungumza hivi kwa wale wasiojua, sema kumbe wanaoviona sema hakuna, huku upande wa pili usizungumze. Hakuna taasil ilmi kabisa. Na hivi ndivyo mmoja katika vijana khiriji wa Jamia Islamia alivyorudi hapa, bora upinge tu ujulikane tu, akafanya vitu kama hicho, akaonyesha ule ushallowness kama wanavyosema Kiingereza, very shallow knowledge. Unaona, hakuangalia upande wa, ameangalia ukuta rangi yake kwenye tundu ya ufunguo, akachungulia akasema ukuta mweupe ule, kumbe huku kuna nyekundu, huku kuna rangi hii, huku kuna rangi ile, kuna rangi hii, na nyingi ni hizo. Yeye ameona ile sehemu tu peke yake. Sasa hawa pia wako mwanzo, lakini yule siyasema mtu wa sunna, mbona yuwapinga? Akae apinge. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutafuata hivyo. جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة في غير خوف ولا مطر. Amekusanya tu bila خوف ولا مطر. وفي رواية عند مسلم من غير خوف ولا سفر. قيل لابن عباس ماذا أراد بذلك، amekusudia nini Mtume صلى الله عليه وسلم kwa kufanya hivyo? Qala arada an la yuhrija ummatahu, alichokitaka ni kuwatia uzito umma wake. Bimaana ikiwa alifanya hivi, bimaana ikitokea udhuru katika nyudhuru zilizotajwa hapa na nyinginezo ambazo zina uzito, waweza kukusanya swala. قوله في غير خوف ولا مطر، قال أسد السنة وفخر الأئمة العلامة الألباني رحمه الله تعالى في الإرواء: والحديث يشعر بأن الجمع للمطر كان معروفا في عهده صلى الله عليه وعلى آله وسلم. هي حديث ukiangalia makini wahisi kuwa hili jambo la kukusanya wakati wa mvua ni jambo ambalo lilikuwa lajulikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau lam yakun kadhalika lama kana thammata faida min nafyi al-matari kasababin mubarririn liljam'i fata'ammal. Lau kama ingelikuwa mvua si sababu, kwa nini hapa ataji Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi ghairi khawfin wala matarin? Kwa nini ataje mvua? Ama ilikuwa yafanya mchezo? Ametaja mvua kwa sababu ilikuwa imezoeleka wao wakusanya swala katika hofu na mvua, na katika nyingine fi ghairi min ghairi khawfin wala safar, akataja na safari. Wa alayhi jara amalu salaf, salaf walikuwa namna hiyo. Kisha akataja athar nyingi katika Musannaf Abdul Razzaq na Musannaf Ibn Abi Shayba na nyinginezo. Nitataja baadhi yake kwa sababu ya kuchunga wakati. Nasema عن نافع قال: كانت أمراؤنا إذا كانت ليلة مطيرة أبطأوا بالمغرب وعجلوا بالعشاء قبل أن يغيب الشفق. Walikuwa viongozi wetu, maamiri wetu, ikiwa usiku wanyesha huchelewa kuiswali magharibi na wakaileta haraka isha kabla ya kuondoka wakati wa maghrib, wakaswali maghrib na isha. Fakana Ibn Umar yusalli ma'ahum la yara bidhalika ba'san. Ibn Umar akawa yuswali pamoja na wao na haoni kuna uzito wowote katika hilo. Qala وروى الأثرم في سننه، نسمى نتجا baadhi، عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه قال: من السنة، ni katika sunna، إذا كان يوم مطير، ikiwa ni siku ya mvua، أن يجمع بين المغرب والعشاء، ikusanywe baina magharibi na isha. Sasa hapa Kuna yale masharti mengi ambayo jamaa huyataja ili hili jambo liwe mustahili. Mimi nataka niwaulize swali. Mshaona hata siku moja msikiti wote ambao makhurafi ndio maimamu wakikusanya swala? Ikiwa kuna mtu ashaona niambie mimi nishaona msikiti fulani wankusanya swala. Nionyesheni msikiti mmoja ambao wamewekwa hawa makhurafi hawa. Wamewekwa kwenye msikiti gani ukawaona wakusanya baina ya swala mbili, mvua yanyesha kisawasawa, wakakusanya baina ya swala mbili? Mmoja kama yajua hapa sema mimi jirani yangu pale wakusanya baina ya swala mbili, biri nionyeshe. Lakini wao wasema wamfuata nani katika madhehebu yao? Alimamu Shafi'i, sio? Tayib. Mimi nitakusanya maneno ya Imam Shafi'i. Wao wasema mvua lazima iwe nyingi, tena yatotesha, tena kusiwe na mabamba hivi sio, wakaweka masharti yani haiwezekani kabisa kufanya jamaa kwa masharti ya kikhurafi, haiwezekani. Sijui yatoa wapi, mpaka mabamba pia, mpaka baraza nje, kuna na mabaraza hapa, kuna nini, alafu tena waishi hapa karibu. Sasa kwa mfano mimi naishi karibu, umekuja kuswali msikitini na yule wa mbali ankuja. Kwa hivyo yule wa mbali aswali jamaa, mimi wa karibu niseme mimi wa karibu nitarudi tena swali isha, nitarudi tena hapa swali asri ama isha. Ndio naambia hawa wazungumza maneno hata maneno ya uzuka, alafu wadharau watu wa sunna kama hawajielewi. Ha bwana, watu wa sunna wakazama hivi wakasema qala ash-Shafi'i fi al-umm. Ukijua kitabu cha Imam Shafi'i rahimahullah asema wayujma'u, na swala hukusanywa min qalili al-matari wa kathirihi. Labda sikusoma vizuri. Min qalili al-matari maana yake nini? Hata mvua ikiwa chache, wa kathirihi, na mvua ikiwa nyingi. Aendelea sema wala yajma'u illa man kharaja min baytihi ila almasjidi yujma'u fihi, na asikusanye swala mbili isipokuwa yule aliyetoka nyumbani akaenda wapi? Msikitini. Kwa hivyo jamaa yafanywa wapi? Msikitini. Msikiti ambao waswali jamaa zile swala mbili waziswali pale msikitini. Kisha jamaa wakasema ikiwa msikiti uko karibu hai makosa. Haya, wansema maneno asemaje Imam Shafi'i? Asema, naendelea kunukuu maneno Imam Shafi'i, qaruba almasjidu kathura ahluhu au qallu au ba'udu. Jitoe. Iwe msikiti uko karibu na wewe, watu ni wengi au ni wachache, au msikiti uko mbali, yote ni sawa tu, hakuna tofauti. Kwa ikiwa tutafuata maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, basi mwanzo sema wayujma'u min qalili al-matari wa kathirihi. Kwa katika watu ambao ilikuwa waanze mwanzo, ikiwa kweli wamfuata Imam Shafi'i, jambo la jamaa walikuwa nani? Shafi'ia, kama ni wa kweli. Lakini si wa kweli, hawa wana madhehebu yao hawa. Sijui, lakini mimi naona kuna mambo mengi. Kuna kitabu kizuri nimesahau jina la mwandishi, lakini Mukhalafatu Sufia lilimam Shafi'i. Huyu bwana akakusanya ile mikhalafa ile wanaoifanya masufi, kisha akusanya maneno ya Imam Shafi'i. Angalia Shafi'i asema nini na hawa wafanya nini. Moja kwa moja wamkhalifa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Kwa wajifunika funika tu mbele za watu, kwa sisi tumfuata Imam Shafi'i. Imam Shafi'i ajenga makaburi. Imam Shafi'i alikuwa akiomba maiti. Imam Shafi'i apiga kitwari, piga maulidi. Hakuiona ni maulidi. Na kuna wengine hawana haya kifo kama hata Imam Shafi'i anaunga mkono, baba we ankufa hata hajazuliwa maulidi. Hajazuliwa ankufa. Lakini pia akasingiziwa. Tuendelea kunukuu maneno ya wanaovyuoni. Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala ameulizwa an salati al-jam'i fi al-matari baina al-'isha'ayn hal yajuzu min al-bard ash-shadid, kukusanya baina swala mbili baina al-maghrib wal-'isha Je, ikiwa ni mvua sawa, kukiwa na baridi kali yafaa kukusanya baina swala hizi mbili, au rihi shadid, au upepo mkali, am la yajuzu illa min al-matar khassa, au ni mvua tu peke yake ndio ruhusa ije? Faajaba, akajibu, alhamdulillahi rabbil alamin, yajuzu aljam'u baina al-'isha'ain lilmatari والريح الشديد الباردة والوحل الشديد، وهذا أصح قول العلماء وهو ظاهر مذهب أحمد ومالك وغيرهما والله أعلم. Kasema yajuzu kukusanya baina hizi swala mbili, maghrib na isha, kukiwa na mvua au pepo mkali au tope ambalo mtu huteleza, ha? Katika kauli sahihi ya wanawavyuoni. Angalia hapa kwetu kuna baadhi ya misikiti ikinyesha mvua kwazungukwa na maji pale, bahari. Bahari. Kama nitawaeleza pale kwetu pale kukinyesha mvua, wale watu ambao wako upande wa pili kule ambao hawana magari hawawezi kuja msikitini. Hawezi. Hata hayo magari pia, ikiwa kigari chako kiko chini hivi chaweza kuunoki injini yake, maana yale maji yajaa. Asa pia hili pia, mtu amekuja kule kutoka koja pale, watu wakaswali jamaa na mvua yanyesha, watu waswali jamaa pale, kurudi jamaa sema, angalia hao, ushaona hiyo bana, ushaiona na wewe hiyo katika ya Imam Shafi, ushaiona? Yaiona eh? Hebu chukueni karatasi mkiwa mzungumza, andikeni maneno wanaovioni kisha msome. Usichukue dini kimaskani maskani bwana. Yaani wewe wazungumza tu, wapayuka payuka. Ndio maana maneno ya kwanza yagongana na ya katikati, ya katikati yagongana na mwanzo, ya mwisho yagongana na haya, hajielewi mtu azungumza nini. Wajiuliza hata eleweke asema nini, kwa sababu hakujipanga mtu, ansimama tu azungumze tu, bora hapinge tu yeye. Kwa hivyo yajuzu kama alivyosema Sheikh al-Islam,